Heri nikaishi nimesimama kuliko kuishi nimepiga goti. Mwenyekiti wa mradi hakuna mtu yoyote aliyemteua kwa nafasi yake tu, kwa sababu ni katibu tawi, yeye ni mwana CCM, anaamua kukifedhesha chama juu ya swala la maji. Tuwe wawazi, tuwe wawazi,
Sasa sikiliza. Tusikilizane.
hakuna aliyechagua.
Ngoja ngoja ngoja. Mwenyekiti, mimi nilitoa maelekezo, nilipata hizo taarifa. Na mwenyekiti kiujumla tulitoa maelekezo na alishaondoka. Kwa sababu ana kofia upande wa pili, tulisema aendelee kutumikia upande wa chama.
Huyu hapo sasa.
Sasa si ndio? Mwenyekiti wetu wa tawi atapumzika, atafanya yale majukumu yale mengine ya chama, sawa? Hayo ni maelekezo yangu mimi mkuu wa wilaya. Tunaelewana eh?
Nakaa kijiji cha Mwamhembu, mtaa wa maji Mwabumwandu. Mtaa wetu tunajenga bila njia, hatuna njia. Yaani hata kama ukitaka kuleta yani gari ya kuleta mchanga kwako, umuombe mtu, akikataa kaa hapo hapo. Tunaomba yani kamati ya mazingira ya Mwabumwandu na idara ya ardhi wilaya labda itusaidie, waje waunganike. Kuna wamiliki wa zile ardhi. Haiwezekani kabisa kiongozi wa Mwabumwandu amwambie kwamba tufyeke hizi katani ili kusudi ielekee njia watu waweze kupata huduma. Na kuna njia inatoka FDC. Inatoka FDC inaenda mpaka mtaro wa idara ya nani ya kilimo umwagiliaji. Wakajenga mpaka na kadaraja hivi. Na maana wameelekeza kabisa kwamba toke mtu chuoni aje apite aendelee kuja huku kwenye huduma. Sisi pale tuko katikati. Mtu umiliki wa ardhi ukimwambia tufyeke haya makatani ilikuwemo njia, ina maana zamani walikuwa wanapita, sasa makatani yakaota yakajaa humo humo. Unaona, anakataa. Kuna mtu akukata katani hapa. Sasa tufanye, tukitaka kujenga uite gari, lilete michanga, hakuna kumuomba mtu akikataa. Kaa hapo hapo, nasema hivyo.
Makazi yanakuwa wapi, maeneo ya maziko yanakuwa wapi, labda huduma za kijamii, zahanati na shule zinakuwa wapi. Mimi niwaombe uongozi wa kijiji cha Mwamembo mkakae tena mlitafakari hili swala upya, kwa sababu ukishapanga mji na barabara zinajulikana kuwa hapa tutapitisha barabara, lakini pia itazuia migogoro mingi isiyokuwa na tija. Mimi niombe sana uongozi wa kijiji na kata mkakae kwanza mahala pale, baada ya hapo wataalamu waje kwa ajili ya kuingia makubaliano ili paweze kupimwa na kutatua hizi kero ambazo zimejitokeza.
Tunaamini haya yote ambayo mmeyatoa, muwe na uhakika tunaenda kuyafanyia kazi, na yapo ambayo nimeshatoa maelekezo ambayo nategemea utekelezaji wake utakuwa wa haraka sana, na ninatumia mtindo huu wa kuandika ili iwe rahisi kufuatilia na kuona kwamba haya ambayo tuliyajadili kwenye mkutano leo tarehe 29 mwezi wa 9 Maria yanapata majibu yote. Niwashukuru sana hata wale ambao hamjachangia lakini mmeshiriki kwenye mkutano huu kwa namna moja ama nyingine. Kero zilizotolewa zilikuwa nyingine za kijumla ambazo zinaenda kugusa kila mwananchi mmoja mmoja. Niwashukuru sana kwa sababu najua kuja kwenu kuna kitu na nyinyi mtakuwa mmekipata. Nimesikia baadhi ya kero ambazo mmezitoa. Miongoni mwa kero hizo ambazo zilielezwa na baadaye ikatolewa ufafanuzi na mkurugenzi ni masuala ya mapato na matumizi. Lakini nimejiridhisha pia pasipo na shaka kwamba mikutano mingi ya hadhara hatushiriki. Niwaombe sana pale ambapo inaitishwa mikutano, iwe kwenye vitongoji, kwenye vijiji na hata ngazi ya kata, tujitokeze tushiriki kwenye mikutano hiyo. Mikutano hiyo mara nyingi inajenga na inapunguza pia hata shida na kero. Mimi kwenye ofisi yangu nimeweka utaratibu, kila Alhamisi ya kila wiki nitakuwa ninapokea kero za watu na kuzisikiliza.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.